Yasaluka nnasu ani saa, watu wanakuulizia lini kiyama. Kuna watu tena wana haraka, hichi chenyewe tunachoishi nacho kiyama, hizi vurugu tunazokwenda nazo kiyama tosha. Sasa nataka hicho tena jambo kubwa kule amelitaje, amma yatasaaluna anin nabail adhim, wanaulizana na nini kuhusiana na habari kubwa. Mungu mwenyewe kiyama amekiita. Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini kiyama lilipita tetemeko tu hapa siku moja, ilikuwa hatari. Isha alikuwa Mursalina alikuwa anaswalisha. Nakumbuka mimi niliswalia kule juu Isha, nilikuwa na darasa kule nafundisha, baadaye nikaunganisha Isha huko huko, kikapita kitu. Mursalina anatutoa katika rukuu tunakwenda katika itidali, aligeuka aligeuka, alafu tukatoka mbio wote, tukawa tuko nje, eti tunauliziana nini nje, nini ile, imamu hajui na sisi hatujui. Ndio likapiga likaenda mpaka Bukoba, ikawa hatari kubwa. Sasa ile sio lile tetemeko, sio tetemeko ni ile analotaja, idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku itakapotetemeshwa ardhi huko kutetemekwa kwake. Ile ni fake ilokwenda ikapiga Yemen, Uturuki, sijui wapi huko, sio ile. Mungu anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku itakapotetemeshwa ardhi huko kutetemesha kwake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi ikatoa mizigo yake. Wa qala al-insanu ma laha, na wanadamu wote wakapiga kelele, leo vipi? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itaelezea mambo yake. Ile siku ile ilisema kitu bi anna rabbaka awhalaha, kwamba Mwenyezi Mungu ameiamrisha. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtata, siku hiyo watatoka watu makundi kwa makundi. Hapo mbele ndo pananitisha mimi, liyurau, kuonyeshwa matendo yao kote huko kama basharafu. Kumbe tunakwenda liyurau, tukaonyeshwe matendo. Kwa hiyo kila unachokifanya ujue utaonyeshwa siku ile katika maandiko. Ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba, soma kitabu chako leo kinakutosha mwenyewe. Basi unafungua ukurasa wa kwanza, tunakutana na kitu ambacho wewe ulikidharau ukaona hichi cha kawaida, unasema mali hadha alkitab, hichi kitabu cha ajabu, la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, haisazi kidogo. Na hatari yake sasa, unalipwa mle mpaka kinamalizika, bado unadaiwa. Hapo ndo pagumu. Sasa ukidaiwa na wewe huna cha kuwalipa watu, mabaya yao unapewa wewe, mazuri yako unapewa wao, unabaki ngenje ngenje. Ndio huyu anaitwa muflis alosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnamjua manil muflis? Muflis mnamjua? Saa almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, mtu alofilisika ni yule ambaye kwamba hana nini, hana pesa, hana starehe, hana chochote. Ambaye hapana, muflis sio huyo. Almuflisu minkum, mtu alofilisika katika nyinyi ni yule man yati yaumal qiyamata bisalatin wa zakatin wa siyamin na hija wa sadaka wa ni mtu anakuja siku ya kiyama na kila kitu, fuko lake limejaa swala, fuko lake limejaa zaka, fuko lake la kheri limejaa swaumu, limejaa hija, limejaa umra, limejaa sadaka, limejaa maneno mazuri, limejaa kikazi chake darasani, kaja hasana mizigo ambayo kwamba leo ikihesabiwa fil jannati zumara, anaingia peponi. Lakini huyu anakuja pamoja na mizigo hiyo, lakini ana makando kando. Amekuja kampiga huyu, kamtukana huyu, kamuua huyu, kamdhulumu huyu. Wa pili amekuja na makando kando. Sasa kitu cha kwanza kinachofanywa baada ya hesabu, kulipwa watu haki zao. Yule aliyotukanwa, ambaye wewe ulitukanwa na wewe, chukua swala yake ya dhuhuri. Na wewe ulitukanwa, wewe mimi nilitukanwa alasiri, chukua swala yake alasiri. Mimi huyu alinitukana alfajiri, chukua swala yake alfajiri. Kwa mujibu wa nyakati, kila mmoja anachukua chake mpaka swala zinaisha, wanabaki wengine. Na sisi, aha, ulitukana, chukua saumu yake. Wewe, mimi huyu alifanya, aha, chukua hija yake. Unakuja unanyang'anywa vitu vyote kwa haya makando kando uliofanyia watu, mpaka unamalizika huna chochote. Sasa na watu bado wapo, akamwambia sasa, kwa sababu wewe bado unadaiwa na huna cha kuwapa, hayo zina zenu mpeni yeye. Unapewa zina zake, sijui matusi yake, wizi wake, dhulma zake na mengine tusofaa kuyataja hapo. Halafu thumma turiha ila nar, kisha anatiwa wapi? Unamuona kule, vipi wewe sikuwa na swali? Maana nimekuwa na swali, lakini mimi nilikuwa muongo, nimewasingizia watu habari. Ndio hiyo sasa. Kuna watu wana haraka siku hiyo, baada ya kuomba isije haraka, tufanye fanye kazi kidogo ya kujitengeneza na kujiswafi swafi na kujiweka vyema. Wao wanakiulizia kiyama kwa istihzai, kwa yasaluka nnasu ani saa, wanakuuliza watu kuhusiana na kiyama. Qul, waambie, innama ilmuha inda Allah, hakika si vyovyote ujuzi wa kiyama ni lini uko mbele mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo hakuna mtu yote anayajua, si shekhe, si nani, si nani, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika hayo ni nini? Kiyama ni lini, siku ya kiyama. Mtu atakufa lini? Hajua. Atakufa wapi? Alijulikani. Na kilichomo katika matumbo haijulikani. Mvua haijulikani, hata kama mtatega microscope zenu. Mambo sita, sawa. Wa indahu ilmu saa, indahu kwa Mwenyezi Mungu, naona indahu, elimu ya kiyama ni lini.